Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Mawaziri wa uchukuzi kutoka nchi zinazotumia korido ya kati, maanisha Burundi, Tanzania na Congo DRC, wamekutana mjini Kigoma kujadili maendeleo ya korido hiyo, hususan bandari ya Kigoma. Taarifa ya Emmanuel Matinde kutoka Kigoma inasoma kwako na Asia Matona.
Mawaziri hao wamesaini makubaliano yenye lengo la kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuufanya mji wa Kigoma kuwa kitovu cha biashara katika nchi hizo. Katibu mtendaji wa Korido ya Kati, Kapteni Dida Dukundane, amesema maendeleo ya nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika yatachangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi hizo, hivyo ni lazima miundombinu iboreshwe ili kufikia azma hiyo.
Let me also emphasize on the need, and this was expressed by the private sector, to have Kigoma as a final destination where clearing operations can take place. This was highly emphasized on because it was found very hard for people in Uvira, in Caribbean and Burundi to all travel all the way to Dar es Salaam all the time to clear their goods.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Balozi Liberat Mfumukeko, amesema mpango huo utainua uchumi wa nchi hizo.
Development of the Lake Tanganyika Integrated Transport System has come at a point where transport and trade corridors are vehicles that are called to contribute to the economic transformation of our countries. Therefore, our central corridor multimodal transport infrastructure and operations and our trade facilitation mechanisms must be improved.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hapa nchini, Profesa Makame Mbarawa, amesema serikali imeamua kuifanya bandari ya Kigoma kuwa ya kibiashara ili iwe na uwezo wa kuhudumia nchi zote za maziwa makuu.
Asili bandari ya Kigoma ilikuwa ni bandari ya biashara, lakini kwa muda fulani uliopita hali ya utendaji wa bandari huu ilishuka sana. Sasa serikali ya awamu ya tano tukishirikiana na wenzetu wa nchi za jirani tumeamua tena tuifanye bandari hii iwe bandari ya kibiashara. Bandari ya kibiashara kwa maana kwamba iweze kuhudumia ndugu zetu walioko nchi za jirani, Burundi, DRC na wengine.
Ujumbe kutoka nchi hizo pamoja na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na wadau wengine wamekubaliana kuimarisha njia za usafirishaji, miundombinu na bandari katika nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika.